Amen.
Najisikia tu mwenyewe ujenge msingi ambao unataka, ukatae msingi ya mama yako ya utumwa, ujenge mimi Mungu, mimi nataka kuishi hivi, watoto wangu wakae hivi na hivi na hivi. Chukua tumwambie Mungu, maana hii ni madhabahu ambayo unajenga kupitia dhabihu hii. Na hivyo ndio tutakuwa tunafanya kila siku. After kutoa dhabihu, unaambia Mungu nimejenga madhabahu yangu. Hii nataka kizazi changu kikae hivi na mimi mwenyewe hivi. Alafu najisikia Mungu alikuwa ananiambia, nasikia sauti ya Mungu ananiambia, kama ulikuwa na sponsor achana na sponsor. Bwana Yesu atukuzwe. Kama ulikuwa unategemea mtu, achana na huyo mtu.
Amen.
Ndivyo Mungu ameniambia.
Mm.
Maana utakuwa mtumwa kila siku. Wacha Mungu akuwe sponsor wako akubariki.
Amen. Amen.
Unapotoka mahali hapa kataa hiyo. Wacha Mungu akununulie shamba.
Amen. Amen.
Wacha Mungu aende akupatie gari. Wacha Mungu akupatie kitu.
Amen.
Mtegemee Bwana.
Amen.
Tumeambia wimbo ya kwamba heri wanayemtumainia Bwana watapata baraka.
Watapata baraka.
Mungu ameniambia kwamba wachana na wale watu.
Yes.
Wewe toka, wewe ni wewe tu, na Mungu akusaidie.
Mm.
Maana amtegemea mwanadamu amefanya nini?
Amen. Amelaaniwa.
Usiweke msingi mbaya kwa watoto wako tena.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Chukua dakika moja, omba tu msamaha mbele za Mungu, ambie kuanzia leo nakufuata wewe, nimejenga msingi kwa jina lako Yesu, nimekatana na ile yote. Na umaanishe tuambie Mungu, nimejenga huu msingi na wiki hapa naenda kujenga msingi sababu ya familia yangu, msingi wa ufanisi, msingi wa ndoa, msingi wa kazi, na nimejenga msingi madhabahu ya kazi, nimejenga foundation kizazi changu hadi kizazi hadi kizazi cha kwanza hadi cha nne. Bwana Yesu, wewe ni Mungu na mwenye nguvu. Umeniambia niwaambie Yesu, wachane na mambo ya dunia, wakufate wewe, maana Yesu na mpango mzuri kwa ajili yao. Wamekutolea kupitia simu, simu isikose pesa. Bwana Yesu, simu hii ilete connection nzuri ya kwenda nchi za mbali kwa jina lako Bwana Yesu. Mawasiliano katika simu hii ya kuweko kwa jina lako Yesu. Simu ilete mawasiliano kutoka nchi za mbali. Bwana amekutolea dhabihu kwa simu. Simu hii Bwana Yesu iongeleshe mtu, sadaka hii iongeleshe mtu. Wamejenga misingi kwa watoto wao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne, msingi wa baraka, msingi wa biashara, msingi wa kazi. Hawatakopa wakopeshe watu, watakopa walipie ile deni Bwana Yesu, walipie ile deni Baba. Wameanza msingi mpya leo, wameanza wokovu pia tena leo Bwana Yesu, kwa jina lako Yesu wa Nazareth. Sadaka ikanene kwa maisha yao, sadaka Yesu ikanene, maana wewe ni Mungu na hujawahi shindwa. Jina lako Yesu tunashukuru na kuamini, amen. Bwana, sadaka hizi zianze kunena kwa maisha yao tena na tena. Sadaka inene kwa maisha yao Bwana Yesu. Nakupea simu ndugu yangu. Sadaka Yesu inene kwa maisha yao kwa jina lako Yesu Kristo wetu Bwana. Sadaka ianze kunena kwa jina lako Yesu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu na Mungu mwenye nguvu. Mawasiliano yote ikienda Baba kwa hewa, Bwana ifikie watu kwenye kuishi babangu, watu wazuri. Nakata mawasiliano ya watu wabaya jina lako Bwana Yesu. Nakata mawasiliano ya watu wabaya kupitia simu, kupitia kazi ya mikono yao. Nakata watu wabaya wakurudisha nyuma, waunganishe na watu wa maendeleo Bwana Yesu, waunganishe na watu wa maono Bwana Yesu, waunganishe wakaende mbali jina lako Bwana Yesu. Unganisha biashara yao isikufe Baba yangu, ifufuke tena Bwana Yesu. Waunganishe kwenye kazi, kwenye maofisi Bwana Yesu, wapatie connection za kwenda nchi za mbali, connection ya kukutanisha na connection Baba ya ufanisi. Bwana, nimevunja madhabahu yote ya kurudisha nyuma, madhabahu ya feli na umasikini Bwana. Bwana Yesu, wape roho ya kukuabudu, wape roho ya kupenda kutoka Bwana Yesu. Wamejiunganisha na wewe Bwana Yesu, connection ya maombezi kwako, wakujue Mungu wa ukweli, wakuabudu Mungu wa ukweli, watendee mambo haya na watenda kwa mataifa, kutangaza jina lako, makuu ambayo umewatendea katika ibada ya leo imekamilika kwa sadaka Bwana. Ukasema sadaka zao na maombi yao imefika juu na kuwa ukumbusho mbele zako. Matendo ya Mitume 10 Bwana Yesu, ukamwambia Kornelio, sadaka yako na maombi yako imefika juu na kuwa ukumbusho mbele zangu. Bwana, kumbuka ndoa zao, kumbuka biashara zao, kumbuka wanadaiwa deni, kumbuka Bwana Yesu walijiingiza kwenye deni, watoe utumwani, watoto watoe utumwani, watoto watoe utumwani, watoe vijana wao utumwani, binti zao watoe utumwani, waume wao watoe utumwani, wake zao utumwani, wazazi zao utumwani, watoe utumwani, watoe ndugu zao, watoe dada zao, wasamehe Bwana. Walijiingiza pasipo kujua, walikataa kutegemea wewe, wakategemea wanadamu wakopeshe, ndipo ukawajazilia magonjwa, wakitoka kwa hili deni na kuja hii, wanakopa deni kulipa deni. Yesu, nimeomba msamaha kama kuhani wako, nimeombea msamaha, hawakujua Bwana, wazazi Hawakujua, ndugu zao hawakujua, dada zao hawakujua, watoto utumwani, wengine wamelazimishwa wako watumwa Bwana, ndio wanunuliwe gari, ndio wanunuliwe mashamba. Bwana wape mashamba, aibisha hao maadui, aibisha maadui, aibisha maadui. Watoto wetu wamekuwa malesbian, ndio wapate pesa. Aibisha hao maadui, hawatakuwa malesbian, hawatakuwa malesbian. Bwana, watakula mkate wa haki Bwana Yesu, watakula mkate wa haki, watakula pesa ya haki, watakula pesa ya haki. Ondole laana, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana. Vijana wetu wana wako wao ndio wapate mkate. Tusamehe Bwana, watoto utumwani, mama zetu wanaabudu watu ndio wapate pesa. Wazazi wetu Baba walitulea kupitia loan, walibidi wainamie shetani, ilibidi wainamie mkate ndio watusomeshe. Bwana wasamehe, tulisomeshwa kwa chang'aa, waliuza chang'aa ndio watusomeshe. Wasamehe Bwana, wasamehe Bwana. Kuna wazazi wetu Baba walifanya ukahaba ndio tupate kukula na kukunywa. Utusamehe Bwana, utusamehe Baba. Walikuwa na mipango za kando ndio wapate kutulisha Bwana. Uwasamehe. Tutakopesha watu, tuondolee wakora, tuondolee wakora, tuondolee wakora. Wanataka tuwainamie, hatutainamia devil ndiye tupate mkate. Tumekataa Bwana, kwenye andiko lako Luka 4 Bwana, hatutainamia. Ulisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno lako. Asante Bwana, ibada ya leo imekamilika na msamaha. Asante Bwana, wanapoenda manyumbani, enda pamoja nao, enda pamoja nao, wapatie maarifa ya kushinda umasikini, wapatie ufahamu wa kushinda madeni, wapatie maarifa ya kutoka kwa roho ya taabu, wafungue akili zao, fungua moyo wao, wakujue zaidi, wajue tabia zako, wakuelewe Bwana, waende kwa njia zako, wajue ufalme wako. Asante Bwana, asante Yesu. Ninaomba utajiri wa hekima, ninaomba unipe utajiri wa hekima, utupe utajiri wa hekima, utupe utajiri wa ufahamu pamoja na busara. Asante Bwana, asante Bwana, maana upo pamoja nasi. Asante Yesu. Sadaka hii na madhabahu ambayo umejenga inene maisha mapya kwao, iwe kinyume madhabahu ya Freemason na uchawi. Jina lako Yesu, naomba ushukuru hata na kuamini.
Amen.
Rudi ukakae tu, Yesu abariki. Chukua simu yako. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tuende nyumbani. Nafikiria kuna matangazo. Tutakuwa na mafundisho kwa 1 hour na deliverance yenyewe kabisa na kwa 1 hour, sitaki kuchelewesha watu. Alafu Yesu akubariki. Yesu akutendee mema.
Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Atukuzwe tena. Amen. Tunashukuru Yesu. Mchungaji ubarikiwe sana. Asante kwa neno la himizo. Asante kwa mafundisho. Asanteni. Tumebarikiwa. Amen. Tumebarikiwa sana, si ndio? Karibuni katika kipindi cha matangazo. Niko nasaidia tu secretary wetu ambaye tutamtafutia msaidizi wake pia, si ndio? Ili aweze kumsaidia kwa sababu tunaelewa hali ambaye ako nayo. Bwana Yesu atukuzwe. Jumapili iliyopita tuliweza kuwa na ibada iliyo njema na kuna wale ambao waliweza kuchaguliwa kushikilia nyadhifa mbalimbali katika kanisa letu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nyadhifa ya uchairman, ndugu yetu Wycliffe, punga tu mkono mahali ulipo. Ndiye aliyechaguliwa kama chairman. Asante sana. Alafu tukawa na chair lady Nelly Vusha. Amen.
Amen.
Alafu director wetu ni Madam Jacqueline. Amen. Secretary ni Masi John. Punga mkono Masi John, watu wakuone. Amen. And then tukawa na praise and worship leader Ruth. Amen.
Amen.
Tukawa na committee leader alikuwa Madam Rose, leo hajafika.
Natoka mbali choka.
Yeah. Amen. Alafu tukawa na IT, mkubwa wa IT ambaye ni John Cena Silva, yuko pale kwenye kamera. Alafu tukawa na Asha, Ni Irene akisaidiwa na Roda. Irene yuko wapi? Amen. Roda amekuwa hapa asubuhi, natumai kuna mahali amekimbia.
Kuna wageni kwa nyumba kiasi amekimbia.
Amen. Lakini amekuwa hapa jana, walikuwa hapa wakafanya kazi nzuri, mbarikiwe sana. Alafu tuna intercessory leader ambaye ni dada yetu Joan. Joan, ubarikiwe sana, all the way from Mombasa, ubarikiwe sana. Alafu tuko na kitengo ambacho hatukuweza kupata yule ambaye atasimamia, lakini mtumishi aliweza kumweleza dada yetu mmoja ambaye ni Jane Rose atatusaidia kwa upande wa treasury wa kanisa. Jane Rose, punga tu mkono watu wakuone. Alafu Jane Rose pia atatusaidia upande wa programa, church programming. Kwa kila kitengo natumai kuna wale ambao walikutana na wale ambao waliwaelekeza, na kuna wale ambao pia tutaweza kukutana nao tuwaelekeze jinsi ya kufanya. Secretary wetu tutakuelekeza pia jinsi ya kufanya hicho kitengo. Maxwell ni youth leader, alafu tena naye pia ndiye mkubwa wetu anayesimamia kitengo cha mitambo. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitengo vya welfare bado hatujapata yule ambaye atasimamia welfare, na kwa wale ambao wamekuja, najua kwamba Mungu mwenyewe atawachagua kulingana na nafasi yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jumapili iliyopita pia tuliweza kuketi kamati ya kanisa, mipangilio ya kanisa ambayo chairman ndiye aliyekuwa kiongozi, na kuna vitu ambavyo kama kanisa tulisema tunapangilia kwanza kama viti vya kanisa, na kuna watu ambao walijitoa out of 24,000, natumai tulibaki na less of 2,000, si ndio? Ya when tulikuwa kwa kamati, kuna watu ambao walichukua pesa na out of 24,000 kuna less na 4,000. Tuko na microphone pamoja na stand ilichukua 15,000 ambayo iko bending pia, alafu curtains we still have a deficit of 8,500, si ndio? Tulikuwa kwa kamati. Alafu pia kuna table, na hakika huyu Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Natumai mkiangalia madhabahu yetu kuna utofauti, si ndio? Last Sunday haikuwa hivi, na hakika kuna kitu ambacho mtumishi huwa anaambia mtu ama huwa anatufundisha hivi. Kuna vitu unaweza fanya tu sirini hata mtu asijue, si ndio?
Ndio.
Kuna ndugu yetu mmoja, familia moja ambayo ilijitoa. Sisi hata tumefika tu hapa tuna haya. Yaani tumeshtuka tu kupata carpet kwa madhabahu, na hiyo familia, wacha Mungu wa amani awajibu kwa siri vile mmefanya kwa siri, si ndio? Kuna watu wanafanya kazi kwa siri. Na wacha Mungu mwenyewe awatendee kwa siri.
Amen.
Wacha tu Mungu mwenyewe ahusike. Hata haya maji ambayo yako hapa ambayo mtumishi anakunywa, pamoja kuna kinywaji pale, kuna familia tena moja imetoa kwa siri.
Amen.
Na wacha Mungu mwenyewe akutane na mahitaji yenu yote na awatendee tu.
Amen.
Yaani kuna vitu unapotoa kwa siri, Mungu naye pia atakujibu kwa wazi, si ndio? Atakujibu kwa wazi na watu watashangaa ulifanya aje, na atasema nilifanya hivi na nikabarikiwa, si ndio? Si pia wewe siku moja Mungu akuguze tu.
Amen.
Kwa vile vitu ambavyo tumetaja kama table tulibajetia 4,000, si ndio? And then carpet pamoja na ile woolen carpet ilikuwa 7,800. Already kuna mtu ametoa, si unaona imeshuka chini. Si mtu tu aguze tu mtu tu mara moja na vitu tu, tuendelee tu hivyo.
Amen.
Na Mungu wa amani atawabariki sana. Pia chairman alikuwa na malengo kwamba kufikia 2026 tuwe na uwanja wetu wa kanisa. Tumiliki sehemu yetu sisi wenyewe. Naye pia atatuelekeza wakati utakapofika, wakati ufaao, atatuelekeza jinsi ya kupata hizo pesa za kununua shamba come 2026. Natumai, sijui kama kuna jambo ambalo nimelisahau. Kabla sijakaribisha viongozi hao waje watusalimie, tuko na wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Tuko na wageni ambao wametutembelea siku ya leo.
Kama tuwe ni mgeni, haujahudumu nasi, hujaabudu nasi kwa Jumapili, tumeabudu hapa Jumapili tatu. Ya, unaweza punga tu mkono mahali ulipo tu. Jumapili, sio weekdays. Weekdays tunakuanga tu hapa, lakini sasa Sunday. Karibu. Tungependa tuje hapa mbele utusalimie, utuelezee jina lako, tuelezee uko na malengo gani katika utukufu wa Mungu, si ndio? Karibuni sana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, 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 twende
Nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba twende.
nyumbani kwa Baba. Asanteni sana, karibuni. Jina, utuelezee mahali unatoka, utuelezee kila ambacho Mungu atakuweza kuelekeza. Karibuni sana. Tuanzie pale sehemu ya ladies first, si ndio? Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Namshukuru huyu Mungu kwa umbali amenitoa na mahali amenifikisha. Na mahali hapa si pageni. Nimekuja hapa weekdays, nimekula mkate wa Bwana na nimesikia inanishibisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sina budi kusema Mungu ainuliwe. So sitawachosha na mengi. Naitwa Salome na zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Natoka Kitengela na Mungu akinijalia tutakuwa tunakutana wakati ambao Mungu amepanga.
Amen.
Barikiwe.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Brian Soita. Yule ameondoka hapa ni mama mzazi.
Wow. Amen.
Ni mkazi wa hapa Athi River. Nimefurahia sana na injili ya leo.
Amen.
Imeongelea sana sana kuhusu utumwa. Na ni ukweli leo hii asubuhi kuna mahali tumesumbuana na mtu juu ya kazi. Kuja kazi leo. Hapana, leo sijisikii kwenda kazi. Roho ikakataa kabisa, nikasema wacha nikae. Bahati mzuri nikakaribishwa hapa na mama yangu na nimefurahia. Hiyo neno ilikuwa yangu.
Amen.
Nimeshukuru sana.
Amen.
Nitazidi kuwatembelea.
Amen.
Nimeshukuru sana.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elias Okuku na natoka Busia na nimekuja huku kutembea kidogo, lakini mimi si mgeni kwa hili kanisa. Tumeshiriki kule Bungoma, lakini bado nikikuja tutakuwa tunashiriki pamoja.
Yes. Amen. Amen.
No.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Vivian Nandwa, mimi nakaa hapa Athi River, but huwa nakuanga weekdays. Ni venye sikujua kanisa ishafunguliwa. Hata nikaenda tu kupigia pasta, kumsalimia tu, akanielezea. Kwa hakika mimi naweza sema Mungu ametenda makuu katika maisha yangu. Mara ya kwanza nilikutana na pasta tulikuwa kwa nyumba ya dada. Tulienda na Irene, ndiye alinipeleka. Na hiyo wakati nilikuwa nimemaliza college. Sasa kazi ilikuwa tu inaenda, naambiwa tu utaitwa kazi, nitakupigia simu lakini hawapigi. Sasa vile nilielezea pastor akaniambia, akaniombea na akaniambia hii wiki utapata kazi. Kweli Mungu ni mwema, nilifunguliwa kazi. Kwa hiyo shule nilikuwa nasoma, nikaajiriwa hapo, nafanya kama receptionist na nashukuru Mungu sana.
Amen. Wow.
Na nitazidi kuomba hapa hata kama ni saa ngapi nitakuwa nakuja.
Amen. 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 Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Julia, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimekaribisha na rafiki yangu Ruth ukiwa na mumeo na mom here, na nashukuru sana. Na Mungu akinijalia tutashiriki kwa pamoja.
Amen. Amen. Karibu sana.
Mkazi wa Kitengela.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Sisi tunapenda wageni, si ndio? Mimi nampenda kumuita magereza.
Magereza, karibu sana. Huyu ni kijana yetu ambaye tumelea kuanzia Bungoma, na vile alisikia tuko akasema lazima nitawafikia, nikuje nione baba na mama wako wapi, si ndio? Si ni mtoto mzuri? Anaishi kule Busia na tulijuana na yeye kitambo sana. Magereza ako na ushuhuda yenye hata anaweza anza kutoa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu alimtendea na Mungu alimuinua. Bwana Yesu atukuzwe. Hakika madhabahu haya ni madhabahu ambayo yako hai.
Amen.
Wakati umeingia katika haya madhabahu, just know unafunguliwa.
Amen.
Amini na Mungu naye anaenda kutendea.
Amen.
Tumepata ushuhuda mwingine na kuna wale ambao wako kule na wako na ushuhuda. Karibu, ni kipindi cha ushuhuda. Karibuni sana. Aliye na ushuhuda.
Mimi niko na ushuhuda.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Naitwa John, lakini najulikana kama John Cena Silva. Nasikia nimeitwa John Cena Silva. Mimi ndio nasimamia IT. Nasema ni IT.
IT.
Mimi napenda Mungu sana. Nilikuwa nimekaa zaidi ya miaka 10 na sijai kanyaga kanisa. Nimeanza kujua Mungu. Nilikuwa najua Mungu tukiwa mdogo. Nyumbani kwetu tulianza Catholic, tukaingia SDA, sasa niko hapa. Sasa kwetu mimi ndio naendanga Sunday na mamangu. Ndugu yangu mwenye ananifuata nyuma mara ya pili anaenda SDA. Lakini asubuhi amenipigia simu, ameniambia twende Kitale. Mungu alitubariki kwetu. Niko na gari na yeye mdogo wangu mwenye anafuata mara pili ako na gari na mkubwa wangu pia ako na gari. Unaona Mungu alitubariki. Amenipigia asubuhi anataka kunikujia twende Kitale kwenu kufanya kazi. Alikuwa ameniita tuende kufanya kazi. Nikamwambia tukikuwa na microphone yule angejibu venye nimemwambia. Nimemwambia Mungu wangu ni wa maana sana kuliko hiyo kazi unanipeleka.
Amen.
Kazi yes ni mimi naenda kufanya na nipate pesa. Lakini nikamwambia Mungu wangu ni mkuu kuliko hiyo kazi unanipeleka.
Amen.
Nikamwambia nyinyi nenda, nitamaliza baadaye nikuje niwafuate nyuma. Sasa hii wiki mama amenipigia simu. Akaniambia uliona zile mbuzi nilinunua ukaniombea. Mbili zime kujifungua kama kuzaa. Kuna mbuzi nimenunua tarehe 25. Niambia mchungaji akuje nyumbani, mama alikuwa anamhitaji sana muombe. Sasa tumebarikiwa. Kuna mbuzi nilinunua tarehe 23 ama 24. Zimejifungua hii wiki haijaisha. Moja imejifungua akanipigia, imejifungua after 2 days imejifungua. Siku ingine ya kesho kondoo zimejifungua. Zimekuwa zikijifungua zinakufa. Watoto wanakufa. Nikinunua ng'ombe zinakufa. Lakini sasa Mungu ameniinua na nashukuru sana Mungu, na niliahidi Mungu nitamfanyia kitu juu ya hiyo jambo.
Amen.
Na nitafanya kwa siri, naenda kufanya kwa siri.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Ubarikiwe sana John Cena. Mungu akutende mema. Karibu sana dada Joan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu matendo yake ni makuu. Hata katika kilio bado anabaki kutenda mambo yake makuu.
Amen.
Nilicheleweshwa wiki hii hapa Athi River kwa sababu ya jambo ambayo Mungu alikusudia nifanye. Ilikuwa ni mtoto wa ndugu yangu alipita mtihani akapata B+. Aliitwa Jaramogi University for further studies. Kwa sababu ya familia yetu school fees hatukuweza kulipa. Nikamwambia Mungu unayetawala na kumiliki, mimi sikuweza kwenda college kwa sababu ya familia yetu. Nikamwambia Mungu nasimama katika pengo kwa sababu ya huyu mtoto. Nikamwambia Mungu amfungulie kazi na ampe hekima. Hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Leo hii tunaongea, kwanza hakukuwa na fare. Ilifanya ni kupiga tu simu, unapigia huyu anamrushia 500, unapigia huyu anamrushia 500 mpaka akakamilisha fare. Mungu amekuwa mwaminifu, ameweza kupata kazi Lerwat. Nikamwambia Mungu ni asante. Kwa sababu Tukimaliza form 4 sisi tulitama, tumeanza na housemaid, kazi ya chini sana. Lakini Mungu anayetawala na kumiliki katika hiyo kazi ya mikono yetu, na tukajikubali kufanya hiyo kazi, because the Bible tells me who wants to be first, he has to serve others.
Very true.
Kwa hivyo kama Mungu alinikubali nikuwe mfanyekazi, kwa sababu Esther akawa mfanyekazi chini akakuwa kwa malikia.
Yes.
Kwa sababu hautajua ugumu to be a servant kama haujaipitia.
Very true.
Wakati utakuwa queen, you will know the pain ya kukanja.
Yeah. Yes.
Utakuwa the pain ya kuwa harassed, because you know I serve a King of Kings. And King of Kings will never put us into shame.
Very true.
Ni katika tu hiyo mapito, ni kuvumilia, manake ni mapito watu wanaweza sema umechanganyikiwa.
Amen.
Ni mapito ambayo ina uchungu mwingi, kwa sababu wakati mwingine watu wakitoa sacrifice hauna. Lakini tunaambiwa tumesimama katika imani.
Amen.
Kwa sababu yeye ni Mungu anayetawala. Maana maandiko inaniambia ninapoweka nadhiri, nisipotimiza nadhiri yake Mungu nitalipia. Na unaposimama kwa imani Mungu anakamilisha.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nami narudishia Mungu shukrani kwa sababu huyo kijana ameenda kazi na ameanzia 20,000 na hajang'ang'ana penye sisi tulianzia.
Amen.
Nikamwambia Mungu afanye kwa miaka yenye unapenda, aweke pesa yake ya kutosha, ajipeleke shule kwa sababu ni mtu bright.
Amen. Yes.
Na nashukuru Mungu pia, Mungu alinibariki na mtoto mmoja anaitwa Emma. Ninasema wengine watasema ni msumbufu, wengine watasema ako indiscipline. But if you are a wise person, kwa sababu tunaambiwa failures in life, when you fail and you stand, you become a winner, you become a conqueror.
Yeah. Yeah. Very true.
Utaajiri waliosema wakafika ng'ambo, kwa sababu umembeba Yesu katika hali ya juu sana.
Oh yes. Yes.
Ndio maana ninamshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu aliambiwa ako indiscipline, ako msoli.
Amen.
Kila siku mimi ninaenda tu mastaka, ninaenda tu mastaka, ninaenda tu mastaka. Nikamwambia Mungu, kwa aibu yote hautaruhusu mtoto wangu anaibishwe.
Amen.
Ingawa umesema alikuwa analala na wanaume na wanaume na wanaume wote na ako form 2, nikamwambia Mungu hataruhusu aibu.
Amen.
Mtoto wangu alikuwa na aibu, ikawa imesemekana ya kuwa alipatikana kwa nyumba ya mama mwingine na huyo mama alikuwa anampa wanaume. Nikamwambia Mungu mimi siko. Na mtoto anasema ye hakutenda. Nikamwambia Mungu acha ujitukuze. Mtoto wangu alipopelekwa hospitali alipimwa. Mungu alinishangaza akaondoa aibu.
Amen.
Ikakutana hana ukimwi, hajalala na wanaume na ako safe. Nikamwambia Mungu wewe ni asante.
Amen. Amen.
Manake ilikuja katika picha ukweli. Shetani anaweza kukuletea picha ukaona mtoto wako anafanya jambo na kumbe hafanyi. Kwa sababu mtoto wangu kila mara ananiambia, "Mom, mimi sipendi kukaa na wavulana. My friendship are just boys." Wewe uko na mtoto wa kike anapendana tu na wavulana, si utaanza kushuku na ako form 2. Katika macho ya kawaida tunaona hivyo kama wazazi. Na katika macho ya kawaida tunakuwa na dukuduku. Lakini tunapompa Yesu, Yesu anabadilisha.
Amen.
Amenishindikisha huyo mtoto, nafikiri kwa nafsi yake, manake kulipa school fees na mtoto akatae shule si kawaida.
Yeah.
Ameingiwa na uchungu mwingi, akanisindikisha manake nimetembea kutoka Great Wall. Nikaambia Mungu, kama ulisema leo kuna ujumbe wangu, nitakuimbia sifa nikija hata nikichelewa. Ninajua ninapofika kwa nyumba ya Bwana, wa mwisho atakuwa wa kwanza usipojitambua, na wa kwanza atakuwa wa mwisho.
Amen. Amen.
Na ujitambue tu wewe ni nani katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaambia Mungu ni asanti kwa sababu hajapatikana na magonjwa, na ameniambia mam, nita work hard as long umenitoa hiyo shule. Na ninaambia Mungu kwa sababu ni maneno ya kinywa chake, wacha ikatimie. Jinsi vile Mungu unavyopenda, wacha ikatimie, kwa sababu najua hata niletea aibu.
Amen. Yes.
Mungu ataniletea heshima kwa sababu ni yeye anaweza yote.
Amen. Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Asante sana. Asanteni sana. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa nimesahau. Tunapoona hapa kuna kitambaa kingine kiko wapi? Kiko somewhere, si ndio? Ndio kile pale hivyo. Kuna pia yule ambaye alijitoa kushona hizi vitambaa ili wakati kuna mwenzetu ambaye akanafunguliwa tusije tukang'ang'ana kutafuta leso sijui nini, si ndio? So kuna mwenzetu pia alijitoa sirini na akatengeneza hizi vitambaa ili mwenzetu asije akachafuka, si ndio? So yule mwenye alifanya hii kazi, wacha Mungu naye pia azidi kukufunika kwa damu yake takatifu na mkeze kubarikiwa sana. Asanteni sana. Jambo lingine ningependa tu kuwakumbusha nyinyi nyote ambao pia wale ambao pia wanatutazama Katika televisheni ya John Cena Silver TV pamoja na wale wengine wote kwamba you can subscribe to the channel John Cena Silver TV ama Silver Family TV ama Shalom Kingdom Seekers Fellowship Church ama Apostle Elisha Ojido.
And the Shalom Kingdom Seeker at River. Elisha.
You subscribe, alafu pia neno la Mungu litaendelea mbele, si ndio? Ukisubscribe hivyo unatoa comment, unatoa himizo katika group yetu ya WhatsApp ya kanisa. Na nashukuru wale ambao wanaendelea kuchangia mjadala pale, mtu akitoa jambo unajibu, una respond. Na washukuru tena sana. Na Maxwell pia endelea, sijui ile group ulitengeneza. Amen. Ubarikiwe sana. Natumai ibada yetu imekamilika na inakamilika tunapomkaribisha chairman. No, chairman atakuwa wa mwisho. Naitisha mama director wetu pamoja na mama chair lady waje watusalimu, kisha watakaribisha chairman wetu atunene jambo na tuende nyumbani. Alafu Madam Neri Bucha ulita kukenchera ribuga. Rafunga ribuga na masa. Karibu sana mama director.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kama unaniona hebu nipungie mkono. Asante. Ni sijui ni adhuhuri ama ni saa ngapi? Ni adhuhuri njema ambaye Bwana ametuweka, ametutenda. Wiki yote mpaka saa hii ni neema na nguvu zake. Kunao labda hata ulikuwa unawasikia wanaendelea vizuri, lakini kwa sasa hivi hawako. Nataka kushukuru, chukue nafasi hii nishukuru sana uongozi wa kanisa, apostol wetu, mama Lea na washirika kuona kuwa nafaa kwa hiki kiti. Najua vitengo na viti kanisani huwa vina vita sana. Na ile kanisa yangu ya kuzaliwa ambayo huwa naabudu, na hili ni jambo nimeona likiwa na shida sana kwa Wakristo. Last Sunday yenye niliabudu hapo kulikuwa na uchaguzi. Kwanza unaitwa wa DCC kutoka juu mpaka chini. Na tukachagua kwa ballot, wale wanaelewa, kwa kupiga kura tukiandika. Tukachagua wenye tuliona wanafaa. Baada ya wiki mbili ikakuja ikaanaunziwa kanisani kuwa hayo yote tulifanya ni bure, hawa hawafai. Kwa hivyo turudi tena kwa nikashangaa uchaguzi kanisani na kura.
Debe.
So najua kwa vitengo vya kanisa sana sana ni majaribu. Ile mimi naweza omba kwenu ni maombi.
Amen.
Tusimame.
Amen.
Hatukuchaguliwa kwa sababu tunafaa zaidi ya nyinyi.
Yes.
Hatukuchaguliwa kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo tumefanya, lakini Mungu aliona inafaa. So tuombeane na tusimame kwa pengo kwa kila mmoja, tukosoane kwa love, inaitwaje? Kwa upendo. Tukosoane kwa upendo, na najua lile Mungu ameanzisha hapa kwa kweli atalikamilisha. Wacha tukatumainie huu Mungu. Majaribu ni mengi ndio. Labda unaweza kuwa umemtafuta kwa njia nyingi, umefanya hili bado hujibiwi, umefanya lile, umefanya lile, lakini tumngoje. Haji kwa haraka na pia haji kwa mbio, lakini ni kwa subira. So tuombeane. Wale ambao tulichaguliwa pia tusijione yani tunajua kila kitu. Ni vizuri pia ku seek your views, eh? And I know by the end of it all Mungu atatenda.
Amen.
Asante apostol wetu kwa kukubali kuja huu mji wa Athi River. Natumai umeyaona yenye tulikuwa tunakuambia si rahisi, but nataka kushukuru kwa sababu umeamua na vita umeamua kupigana. Kwa hivyo nashukuru kwa kila jambo lolote, tushirikiane kwa kila kitu, tufanye kwa umoja.
Amen.
Najua Mungu ambaye anaona kwa siri, hivyo mama kanisa ametuambia atakuja kutujibu kwa wazi. Otherwise mbarikiwe. Nimechelewa kidogo, nilikuwa na mtoto pale. Tukakuja, hajui kuongea, hata sasema aje awasalimu. Kwa hivyo natumai siku ya Sunday tutakuja mapema na tutaendelea. Otherwise be blessed, have a blessed day.
Pigeni makofi mama yetu director. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kabla Nelly aje, Kuna wakati niliwaambia kuna yule ambaye alisimamia kitengo fulani na akasema wacha nifanye kwa siri. Yaani kuna watu wanafanya vitu zao kwa siri, si ndio? Si pia Mungu aendelee tu kubariki au wote wanaofanya kazi zao kwa siri. Alafu pia kabla niketi, ningependa kumwalika Damaris kuja utusalimu. Karibu sana. Nampenda Damaris sana. Yaani najua Damaris wakati alikuwa angali mdogo akiwa darasani.
Asante
Nadhani alisumbua walimu wake sana.
sana.
Yaani she's eager to know.
Yeah.
Yaani anataka ajue, so nikifanya hiki mimi aje?
Si ukweli utakuseti huru.
Yaani anataka ajue.
Mhm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mhm.
Na huwa anatusaidia wale ambao wengi tunashindwa kuongea, si ndio? So akilipua tunajua.
Mm. Ehe.
Karibu sana mama.
Asante, nimeshukuru.
Amen. Amen.
Nilijua Apostle through Sister Nelly na nikamtembelea kule Nairobi akiwa kwa kina huyu John Cena.
Amen. Joyce. Amen.
Nikakuja nikajua bibi yake, nikajua kina Sister najua Nelly, najua Jacqueline, najua nimejua jua, najua Naomi. So ni kama ni watu wengi tunajuana hapa. Mimi ni mshirika wa Catholic, huanga nafunza catechism kila Saturday na Sunday.
Amen.
So leo mchungaji jana akaniambia tafadhali tembea kanisani ukuje.
Amen.
Nikamwambia nitaambia ule kijana tunakuanga mimi hufunza wamama na wazee kujua neno la Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo nikasema huyo kijana aniangalilie niweze kufika nikuwe na nyinyi.
Mm-hmm. Amen.
Tangu nikutane na mchungaji nimesoma neno la Mungu, pale sikuwa nimeelewa.
Amen. Amen.
Ninajua mengi, ninajua si kushinda ukiomba, lakini kuna siri nimejua kama tatu zenye sasa sitanipush kwa maisha zenye zilikuwa zinafanya maisha yangu isonge mbele.
Amen. Amen.
Na nashukuru sana, kanisa ina upendo, mna upendo mwingi. Kwa wakati wote sitaki kuacha priest akiwa ana mwalimu ama niseme nitakuwa na nyinyi kila wakati, lakini mi nitashinda. Kila cha maana ni hii neno unaambiwa unaendanga kui practice.
Mm-hmm.
Because kama uta practice haitakuwa na maana kwa maisha yako.
Kabisa.
So mi wanga napenda sana kujua vile mwalimu amesema.
Yeah.
Napenda sana nijue alafu na kuuliza maswali ndio nipate mahali niliacha njia. Ni wapi, mbona nimetafuta Mungu kwa hivi sikupata.
Mm.
Lakini ukitembea na apostle anajua mengi. Mimi sijai kutana na mtumishi wa Mungu amejawa na upendo, amejawa na upako, anaweza omba masaa, naombi nonsense.
Amen.
Anaomba cha ukweli, na hiyo kipawa naomba nipokee hata mimi niweze kuhubiri neno la Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na ni kama maybe apostle hakuambia, wakati ulikutana aliniambia mamako aliweka agano kwenu kwamba kutakuwa na mtumishi wa Mungu kwa hiyo mboma.
Mm-hmm.
So brother wangu akapelekwa, akaenda kuchukua priest, after 4 years akaacha.
Mm-hmm.
Agano haikuvunjwa. So Mungu anandai mtoto mmoja wa mama afanye hiyo kazi, na ni mimi nitaifanya katika jina la Yesu.
Mm-hmm. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
So amesha ni anoint mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ni kidogo tu mafunzo yake kubatizwa na niende nikahubiri.
Amen. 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 Hey. Hey. Nakwambia mtoto anazaliwa, si ndio? Mtoto hapa anazaliwa tu. Mtoto wa Elisha anafanya nini? Anazaliwa. Sister Nelly, karibu. Amen. Karibu sana. Ubarikiwe sana mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi naona hapa ni kujazwa na kujazwa na upendo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Mi sijui niseme nini, maana umbali nimetoka na tukakuja kuunganishwa na nikakuja kuunganishwa na Lea ni Mungu.
Amen.
Maana tukitembea naambiwa huyu ni dada yako.
Amen.
Mzazi akikuja shule ananiambia nikuulize, ule ni dada yako? Nawaambia na mnafanana, nawaambia kweli. So nikajua kwamba Mungu aliniunganisha na kitu chema.
Amen.
Amen.
So sina budi kusema nimeokoka na mpenda Yesu, maana ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Umbali amenitoa na mahali amenifikisha, nitazidi kunena ukuu wake.
Amen.
Maana Changamoto ya maisha inafikishanga mtu ya kwamba unasema nimefika mwisho, wacha ningojee Mungu. Saa zingine unaenda kanisani, unaomba, lakini pasipo mafunzo huwezi kuwa.
Yes.
Kweli.
Pasipo mafunzo huwezi kuwa kiroho.
Ni kweli.
So nimeenda kanisani, nikaomba, nikapewa cheo, nikatenda, lakini hiyo yote natukuza Mungu, maana niko katika neno ambayo itanifanya nikue kimaisha.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Na nikawa ni wakati tulikuja kuchaguliwa, sikujua kwamba nitateuliwa katika hicho kitengo.
Mm.
Maana nilikuwa katika hicho kitengo hapo nyuma, na nikakuja nikaondolewa kwa hiyo kitengo, wakaweka mama mwingine kanisa ambayo nilikuwa nikiabudu. Na wakati nimerudi hapa nikapewa, na sikupewa na apostle.
Apostle.
Kuna mama alikuja anaitwa Apostle kutoka Nairobi, akasema
Yes.
Pastor Esther.
wewe ndio utakayekuwa mama
Wa
Yes.
wa
kanisa.
Wa kanisa.
kanisa. Nikawaza, nikamwambia nitakuwaje?
Mm.
Akasema hakuna kuuliza maswali, maana Mungu ambaye amesema nikuchague ako na sababu na kusudi.
Mm.
Na sikukataa.
Amen. Amen.
Nilisema Mungu atupee neema, akaniambia sio neema atakupa, ni kufanya kazi utafanya.
Amen.
Amen. Fanya kazi.
So nazidi na kuomba Mungu anisimamishe katika hiyo neema. Though lazima tupewe neema ya kusonga.
Amen. Yes.
Hata kama aliona hiyo neema, azidi na kutupea na kutujaza na neema itutoshe.
Mm.
So mimi nikaongea na Jacqueline, nikaambia Jacqueline, na katika hizi vitengo Mungu atusaidie, maana kanisa ambayo nahudumu bado sijawaaga, bado ninaenda juu.
50-50.
Sasa huwezi toka immediately, hatujakosana, but niko kwa neno ambayo inafaa.
Huwezi toka tu. Yes. Yes. Amen.
Ni mimi tu nitumie hekima ya kuondoka katika jinsi ambayo inafaa.
Pole pole. Amen.
Ni kweli.
Na ni hiyo tu nitawasi, mkiona nimechelewa labda niko katika hiyo harakati.
Amen. Amen.
Ndio tukiondokana mnaondokana kwa uzuri.
Na ni kweli.
Na vile apostle anasema unavunja madhabahu kwanza. So nitasimama na tutaendelea kuzidi kwa maombi, nisimamishwe ndiposa nami Mungu aweze kutenda kulingana na
Amen.
Atatenda.
Amen.
Atatenda.
Ametenda. Ametenda. Ameshatenda.
Ameshatenda.
Amen.
Mungu hawezi kupea kitu ambacho kitakushinda nguvu.
Amen.
So Mungu alikuwa na kusudi ya kutukutanisha.
Mm.
Maana apostle ni wa kabila yangu kabisa.
Amen.
Amen.
Tunaongea lugha moja. So kuna kusudi hapo.
Amen.
Amen.
Mungu ndiye anajua.
Mm.
So ni hayo tu, sina mingi.
Paka mimi ya roho.
Ni hayo tu, Mungu awabariki. Na nimesikia dada akiniambia mahali tumetoa sacrifice na tulikuwa na wengine walikuwa na offering. So kama wako na offering wanaweza leta madhabahuni.
Amen.
Tuna wengine wao labda wengine waliona hiyo sacrifice ina uzito, wacha tuweke hii offering tutapeleka.
Mm-hmm.
So ukiwa na offering unaweza leta.
Amen.
Amen.
Nakaribisha chairman wetu.
Amen.
Anapokuja tumkaribishe kwa makofi.
Amen. Amen.
Ukiona hii mwili ni ya chairman.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nikiwa mdogo nilikuwa naona kuna kanisa kubwa inakaa hivi.
Mm-hmm.
Kulikuwa na curtains za purple, yellowish. Kuna vitu mingi ambazo zenye hakuna kitu mimi nimeona yenye haijakuja kufanyika.
Mm-hmm.
Maanake niliona ni kama kuna siku moja nitatoka nje ya Kenya.
Mm-hmm.
Na kama Mungu atatenda, nasema ni asante.
Amen.
Na hapa nilitamani kuwa kwa kanisa ambayo si ile tu mnakaa kupiga kutoa ni michango ama tufanye huu mradi tufanye hivi. Ni ile tunaangalia kila mtu hapa, tunasema tunataka mahali penye tukieka Inatusaidia sisi sote.
Amen.
Nikasema ile siku tukakuwa tumekaa hapa, nikawaambia tukiwa ni kanisa tunatafuta hapa tunashiriki kwa wenyewe. Kama tunatafuta mahali, then tutafute mahali hata kama ni kiwanja ambao iko na uwanja ambao unaweza tosha, tunajenga kanisa, at the same time tunajenga shule. So tukikuwa tunategemea tu mifuko yetu, inafika mahali hata hakuna uhitajiki kutoa mchango wote, ni shule na sasa. In fact kama wewe ndio uko na shida, ni kanisa inakusaidia.
Amen.
So hapa vile Apostle amesema inagharimu, yani niseme tu kujitolea.
Yes.
So vile madamu amesema tuombeane, maana si rahisi.
Yes.
Na hakuna kitu inaanzianga juu, tunaanzia chini. Ukipata kama zishajengwa, jua tu siku moja itaanguka, then unarudi huko chini tena kuanza upya. So sasa hii tunashiriki hapa kwa mabati. Siku moja nataka kuona ni magorofa zimesimama.
Amen.
Na itakuwa.
Amen.
Na wale watu ambao wako hapa hapa ndio hapo, kama ni shule imejengwa na uko na mtoto na umelemewa school fees na tumeajiri walimu wazuri, sasa nini wewe ulipe fees na tuko na shule?
Okay.
Chukua mtoto weka hapo. Tunakuambia utalipa Mungu akikutendea.
Amen.
Amen.
So tuko na maono mengi hapa, maono mengi hapa.
Amen.
Na tuombeane.
Amen.
Tupeleke hapa venye tuko hivi to a very different level.
Yes.
Ni hayo tu. Naomba tu kama ni WhatsApp group nani alikuwa anatengeneza. Please make sure kule mtu anakuja mgeni unaongeza. Kama kuna mgeni amekuja tunaweza pata contact zake. Si lazima kuwa unashiriki hapa, lakini unaweza tusaidia mahali tukajisongeza mahali.
Yes.
Hivyo ndio nasema. Nilikuwa nasema kama ni hapa kuna mwenye amejitolea, mimi hata nimekuja hapo mbele nikashtuka. Juu nimefika hapo nikakaa nikaangalia mbele nikasema, kumbe jamaa ninja ametoa reflector. Kuna ninja amejitolea tu anakuja kama mwizi. Alafu anatandika na anadisappear. Juu tukiacha, actually tuliacha hii.
Yes.
Tukasema wacha tupige hesabu kwanza ya viti, maana viti haziko. Hizi tumekodisha. Kando na hii umesikia hapa tuna vyombo za kutumia. Yote itatendeka tu. Kuna maninja wako hapa ndani.
Viti mnakodisha pesa ngapi?
Viti
Viti moja 20.
20 per chair.
Yeah.
Oh, every time kuna huduma kama Tuesday kuna huduma.
Yes.
Yes.
Kiti itakondishwa yote 20.
Yes.
Thursday, Friday, Thursday, Friday, then there is that Saturday and Sunday. Kila siku ni 20 per chair. Ni costly.
So
na nani ulipia?
Kanisa.
Hapa
ama ni sadaka?
Ile siku tukakaa hapa.
Tukue open. Ni sadaka ama?
Ni sadaka.
Okay.
So tulikuwa na kikao hapa tukakubaliana pia.
Kiti mnataka ngapi?
Viti tulikuwa tunapiga kwanza hesabu ya 30 to 40, so 30.
Na mkasema zimechukuliwa kukambaki.
Kulibaki na 2000. Ilikuwa ni 2000.
Niandikwe hizo 2000.
Alafu tulikuwa na kikao baada ya kanisa na tukakubaliana kama kuna, tukagawana kidogo ambao utafanikiwa, na mimi ni binadamu, ni kama mikono, sote hatutoshani. Vile niliwaambia ile siku, na kama umelemewa unaambia tu director, maana tulisema mwisho ya wiki Saturday kila ambacho tulikubaliana tukasema, manake hapa tutahitaji maji, tunahitaji na tunahitaji kitu ambayo iko consistent. Juu kama tutakuwa na wageni ambao hatujui wanatoka wapi, wakija tutahitaji kama watashinda hapa, tuna maji at least hata ya kukunywa, utaimba siku mzima yote bila kunywa maji. So tukasema ile kidogo ambao utafanikiwa unaweza commit hata kama ni shilingi 200, shilingi 100. So tukakubaliana figure shilingi 200.
Kwani hiyo maji ni pesa ngapi hiyo ni
Katoni moja tukichukua kwa wholesale I think inakuja kitu 370 to 340 to 380.
Hiyo ni pesa kidogo sana. Amen. Kushinda mkichangia. Hiyo ni sine Kila wiki ama ni kila siku ama Kila Sunday peke yake.
Kila Sunday.
Nitakuwa napeana ya month.
Wow.
Hata kama siko, si nimewaambia mimi hufunza. Na neno la Mungu litaendelea mpaka siku ile Mungu nitapata mafundisho kwa apostle anitume enda sasa.
Yes. Litaendelea. Amen.
Kwetu lazima mtoto mmoja atumikie Mungu. Na ni mimi.
Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana.
Ubarikiwe sana.
Nitabarikiwa.
Amen.
Amen.
Then kuna ratiba ambayo tulikuwa tumetengeneza ila tukasema vile President Ruto alisema sote ni mahasla. So kwa kila hatuwezi chukua hapa ndani tukisema tunataka vitu zote hapa, tuseme tunataka shamba, vyombo, nini, hizo vitu za gharimu almost 4 million. Lakini tukisema hii mwezi, kama hii mwezi tulisema tuliweka target tukasema hii mwezi tu operate na viti.
Target, target, target. Mnamaliza na viti.
Tunamaliza. Hii mwezi tunatafuta vyombo za kutumia hapa tunamaliza.
Mnamalizana na
So hii itakuwa ni tutafanya kitu ambacho ni kikubwa lakini akija kufinya.
Mm.
So tunashukuru kuna zile ambazo tulikuwa tumegawa kama viti tukagawana. Najua unaweza kuwa na mipango lakini Mungu ako na mipango zake.
Amen.
So kama kuna tulisema tunaenda mpaka tarehe 11 ya next month.
Mwisho hiyo pesa ni ya lini? Ya hiyo ya viti ya next month. All right.
So ile ambayo utapata kidogo kama tunakusanyika Jumapili unaweza peana hata 500, 400 na inaandikwa so that by 11th at least tuangalie tuko na nini.
Inaandikwa.
Na vile nimesema unaweza kuwa na mipango zako, Mungu pia ako na mipango zake.
Mm.
So tutafika hapo umesema nitatoa 1000, pengine umelemewa kupata hii 1000. Tunasemezana ile ambayo tuko nayo, tunasema hizi ndio vitu tumeweza kusanya. Bado pia umechangia hata kama ulitoa 100.
Amen.
So usione ni kama hawa jamaa watasema nilisema 2000 na imefika mwisho wa mwezi. Unaweza fika mwisho wa mwezi na hiyo 2000 usipate hata.
Ni kweli.
So tunaombeana njia zifunguke na hili kanisa likuwe na jengo tofauti kando na hii mandhari. So asanteni.
Amen.
Amen. Tumpigie makofi chairman wetu. Asante sana chairman, ubarikiwe sana. Naam, kuongezea kwa kile ambacho chairman amesema, kando na viti, kwa vile viti, hesabu ya viti sasa tumefunga hiyo chapter. So come next month tulisema tunaanza na microphone and then na speaker, si ndio?
Na stands.
Microphone na stand, that was 15,000. Alafu tumalize curtains. Ilikuwa microphone, stand, table na carpet, si ndio? Hizo ndio za next month. So Mungu awatende mema.
Amen.
Mbarikiwe sana. Yule ambaye hajatoa hiyo matoleo, unaweza kuja kwa madhabahu ukatoa matoleo yako. Amen. Tubarikiwe sana.
Amen.
Dada Neli, karibu tufungie ibada. Alafu ukiombea matoleo. Amen.
Sacrifice.
Chukua tu basi kwa kimoja.
Acha ingize tu. Ingiza tu hapo. Amen.
Janet, niulize. Hizo michango itapitia kupitia kwa madam vile niliona ile namba kwa WhatsApp. All right.
Itapitia.
Thank you.
Amen. Ambia tu Yesu ni asante kwa ibada ya siku ya leo. Mshukuru tu yeye, mwambie ni asante kwa sababu ya kuwa mwaminifu.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako jioni ya leo Jehova. Baba, tazama unapokalia kiti cha enzi Jehova, tunao Baba wale ambao wamekuja kuabudu mahala hapo Jehova. Baba, wako na mahitaji mbalimbali o Jehova. Biblia inasema wanaokuomba Baba kwa kweli o Jehova, timiza haja ya mioyo zao o Jehova. Tunaomba kwamba siku ya leo Jehova utatimizia wana wako haja ya mioyo zao Baba, ndiposa Baba tutapokutana Baba hiyo Jumapili ijao wataliinua jina lako na kulisifu, na wengi watatoa ushuhuda kulingana Baba na kuinua kwenye utakuwa umewainua o Jehova. Baba, unapokalia kiti chako cha enzi Jehova, tazama ulimwengu huu, wale ambao hawana Baba, wale ambao wangeweza kutoa Baba sacrifice, najua kwamba utawabariki Baba na wataweza kutoa hiyo sacrifice kulingana na haja ya mioyo yao Jehova. Baba, nasema ni asante Baba. Wakati tumekusanya mahala hapo Jehova, naita Roho wako Mtakatifu Baba akaongoze wana wako Jehova, wajengee ukuta wa Roho Mtakatifu wakati ulijengea wana wa Israeli wakati walipokuwa wanapitia magumu Jehova. Tunaomba kwamba utawajengea hiyo ukuta Baba, ndiposa Jehova mwovu shetani asije akawaona Jehova. Tunakataa mbinu za mwovu shetani Baba mahala hapa katika jina la Yesu Kristo Jehova. Wajaze Baba na Roho wako Baba, waongoze katika nguvu zako Jehova, waongoze katika mapito ambao wanapitia Jehova, wajaze Baba katika Baba pengo ambayo iko mioyoni mwao Jehova. Najua kwamba kupitia neno ambayo imehubiriwa leo hii o Jehova, utafunulia wengi Baba, na wengi wataweza kusimama na neno lako Jehova. Tumekuwa tukitamani Jehova kusikia neno lako, tumekuwa na kiu Baba kupitia neno lako Jehova, na Baba uliweza kuelekeza Baba mtumishi wako mahala hapa o Jehova, ndiposa Baba tukaweze kufunguliwa, ndiposa tukaweze kuona ukuu wako Baba, ndiposa Baba tukaweze kujua neno lako Jehova, kwa sababu tukijua neno Baba tutashinda makuu Jehova. Tukijua neno Jehova Baba tutashinda mwovu shetani, maana kupitia kwa neno Baba tunaambiwa neno ndio kila kinga kila maisha yetu o Jehova. Kupitia hiyo neno Baba tutaweza kutingiza ulimwengu Jehova. Najua kwamba tukichukua na kuifanyisha Baba vile ambayo imehubiriwa o Jehova, tuikiweka maanani Jehova na tuitumie katika maisha yetu Baba, utatimiza ndoto zetu o Jehova. Baba, wacha ndoto zetu zikaweze kutimilika o Jehova, kwa sababu ulikuwa na kusudi na ulikuwa na mipango miema juu ya wana wako o Jehova, na juu ya mtumishi kukuja mahala hapa o Jehova. Tuwezeshe Baba tukaweze kuwa washindi Baba katika maisha yetu Baba, wakati tutakapoona ushindi wako Jehova, najua ulimwengu Baba itasimama kwa sababu ya neno lako Baba. Nasema ni asante. Naombea mtumishi wako mahala hapo Jehova. Ulimtuma na kusudi Baba, ulimtuma na kusudi ya kuokoa nafsi ya watu o Jehova. Ameokoa wengi Jehova, ameombea wengi Baba, wengi tunangojea miujiza zako o Jehova, na wengi Baba tumepokea Baba. Wacha Baba utukufu wako iwe juu yake o Jehova, maana ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen. Salimia tu mwenzako tunapoenda nyumbani. Msalimu. Mwambie karibu tena siku ya Ijumaa.
Karibu, karibu
Ijumaa ukumbuke
Karibu tena.
Karibu sana.
Karibu, karibu.
Yesu unaogope
Karibu.
Karibu.
Hata uliza moja.
Salimie vizuri hata kama unashika kamera. Hata la tuna kamiti kana katika siani.